Zanzibar, eneo ambalo lina takribani ukubwa wa kilomita za mraba 2462, na kutokana na sensa ambayo ilifanyika mwaka 2012, Zanzibar inatajwa kuwa na takribani wakazi 1,503,569, na huko ndiko alikozaliwa anayetajwa kuwa ndiye tajiri namba moja hapa nchini Tanzania, na si mwingine ni mtu mzima Said Salim BAKHRESA ambaye alizaliwa mwaka 1949 mpaka this time around ana takriban miaka 72 hivi, akiwa ndiye mkuu wa makampuni ya BAKHRESA Group ambayo yamekuwa akijihusisha na uzalishaji wa bidhaa tofauti tofauti na utoaji wa huduma tofauti tofauti, ikiwemo huduma ya unga wa ngano, unga wa mahindi, lakini biskuti na mikate pia, lakini pia vinywaji kwa maana ya energy drinks na vinginevyo, lakini pia kuna matunda, kuna ice cream, kuna maji ya kwenye chupa ambayo tunafahamu kama Uhai. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba kampuni hilo pia linajihusisha na kuprinti mifuko, lakini uzalishaji wa mafuta na usambazaji wa mafuta, lakini pia usafirishaji wa majini pamoja na angani, lakini pia AZAM Media, Azam FC kwenye upande wa michezo wanamiliki Azam FC pamoja na kiwanja cha Azam. Lakini pia ukija kwenye ulimwengu wa habari wanamiliki AZAM Media na vitu tofauti tofauti. Lakini pia ukiingia kwenye uwekezaji mwingine ni pamoja na kumiliki hoteli ikiwemo Hotel Verde ambayo iko Zanzibar. Sasa kampuni hii ya BAKHRESA Group imekuwa ikifanya kazi Tanzania bara, Zanzibar, Kenya, Uganda, Malawi, Mozambiki, Zambia, Rwanda, Burundi, Zimbabwe pamoja na Afrika ya Kusini. Sasa kabla tujaweza kwenda mbali kuhusiana na kitu ambacho amekifanya mtu mzima HARMONIZE Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar, inabidi nikusogeze vizuri uweze kuifahamu hii kampuni ya BAKHRESA Group ambayo ni ya mtu mzima Saidi Salimu Awadh BAKHRESA ambaye ndiye mkurugenzi wa makampuni haya. Mke wake anafahamika kama Fathia BAKHRESA, huku akiwa na watoto kadhaa akiwemo Mohamed Salim BAKHRESA, akiwemo Omari Saidi Salim, akiwemo BAKHRESA Abubakari Saidi Salim BAKHRESA, yumo Mariam Saidi Salim BAKHRESA, yupo Yusuf Saidi Salim BAKHRESA na Alidi Saidi Salim BAKHRESA ambaye alifariki mwaka 2007, au ndio watoto wa mzee Saidi Salim Awadh BAKHRESA ambaye anatajwa kuwa ndiye tajiri namba moja hapa nchini Tanzania. Huku kikubwa sasa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima HARMONIZE Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar the way from Mtwara Tanzania, mapema hii leo ameweza kutangazia ulimwengu kwamba inabidi muanze kumuita BAKHRESA, na huenda anayo sababu kubwa ya kuweza kutaja kwamba kwa nini aitwe BAKHRESA. Let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini ameweza kuposti kupitia katika Insta story yake na akaandika, ngoja nikusogeze na hiyo post ambayo ameweza kuiposti mtu mzima HARMONIZE Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara Tanzania. Karibu na mimi nakusogeza nayo. Bana, ameposti post ya kwanza akasema BAKHRESA, yes that is me, akaweka emoji za kupiga makofi, lakini muda mchache baadaye akasema call me BAKHRESA from today. Ndo amewaita mashabiki zake Konde Gang FC na watu wengine kwamba kuanzia leo aanze kuitwa BAKHRESA. Kwa hiyo let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen. Watu wengi wanaweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda kwa sababu Diamond Platnumz, Mzee King, Sio Zee, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi wengi tukimfahamu kama Diamond Nyange, kwamba huenda kwa sababu anajiita Dangote, huenda labda HARMONIZE naye ameamua achukue jina la tajiri mkubwa hapa nchini Tanzania, si mwingine ni mtu mzima Said Salim BAKHRESA, na akaweza kujiita jina la BAKHRESA. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba una maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishayabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless. Na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Media na yale mainfotainment yote makali ambayo umekuwa ukistahili kuyapata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access.
Kutokana kwamba si tumekuwa tukiunlock zile entertainment zote kama ambazo zinafanya poa kutokea Januari, Disemba, Monday, Sunday na unyama fulani hivi wa kwenda. Bana, shout nyingi ziende kwa wanetu kutokea ndani ya mipaka ya Bongo tu Tanzania, nazungumzia 255 kutokana kwamba mmekuwa mkishare love kwenye comment section, bila kuwasahau wanetu kutokea Uganda, nazungumzia 256, pia tumekuwa tukirecognize ile love ambayo mmekuwa mkitushow. Wanetu kutokea Rwanda, Kenya na Burundi pia tumekuwa tukiona the way ambavyo mmekuwa mkishow love. Tumekuwa tuna appreciate kile kitu ambacho mnakifanya, kinatufanya tuendelee kujifeel more energetic na kuendelea kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kuweza kukipata. As we all know kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal siku ya tarehe 28, na hii itakuwa ni mwezi Februari, mwishoni mwa mwezi kabisa. As we all know kwamba 2022 tayari ni mwezi ambao I mean ni mwaka ambao ni mwaka mfupi, kwa hiyo Februari itakuwa na siku 28 tu. Siku ya mwisho ya mwezi huu Harmonize anaenda kuwapalaa wakazi wa Mwanza na atakuwepo The Cask Bar and Grill ambayo iko maeneo ya Rock City Mall. Kwa hiyo kama we ni mkazi wa Mwanza, ikifika tarehe 28 hebu sogea kipande kile huku kwa mtonyo wa shilingi buku 10 tu itakufanya uende kuenjoy show kali, mziki mzuri kutoka kwa Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkaal. Ni moja kati ya show ambayo imeweza kusimamiwa na mchongo mzima umesimamiwa na Jembe FM I mean, ambayo inamilikiwa na Jembeni Jembe ambaye ni moja kati ya mameneja wake au wengi tukimfahamu kama Sebastian Ndege. Kikubwa pia kingine ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Afro East Carnival ni moja kati ya vitu ambavyo vinategemewa kuweza kuamsha hisia za mashabiki wengi wa muziki wa Bongo Flava, kutokana kwamba ni tamasha ambayo itaanza siku ya tarehe 4, I mean tarehe 3, tarehe 4 mpaka tarehe 5, na itatokea au litaweza kuhappen maeneo ya Tabata Shule. Kwa hiyo kama uko Dar es Salaam, ni muda wako sasa kuweza kusogea this time around maeneo ya Tabata Shule au maeneo ambayo yametajwa kwamba tiketi zinapatikana, ambayo nataka nikusogeze nayo this time around, ili uweze kujidakia tiketi ya kuweza kuingia kwenye tamasha la mtu mzima Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo, wengi wakimfahamu kama Rajabu Abdulkaal. Tiketi unaweza kuzipata za Mandani, Mbagala rangi tatu, lakini pia Macjuice Sinza Africana tiketi zinapatikana pia. Palm Village Mikocheni utapata tiketi, Small Planet Tabata utapata tiketi. Kitambaa Cheupe Tabata tiketi zipo, lakini Kitambaa Cheupe Sinza pia ni sehemu ambako tiketi zinapatikana. Shalo wa Instagram Magomeni pia utaweza kujipatia tiketi, lakini KCL Limited Machinga Complex pia ni sehemu ambayo utaweza kujipatia tiketi pia. Kaites Lounge Tabata tiketi zipo, K2B Kinondoni Makabrini utaweza kujipatia tiketi, lakini Cutting Master Kinondoni mwisho pia ni sehemu ambako tiketi zinapatikana. Fans Food Tabata Segerea utapata tiketi. Mikasa Lounge Ubungo tiketi zipo. Dick Sound Magomeni utajipatia tiketi kwa mtonyo wa shilingi buku 10 tu za kuweza kukufanya uweze kwenda kuenjoy mziki mzuri kutoka kwa wasanii ambao wametajwa. Sina mengi ya kuzungumza, kikubwa ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.